Tunataka kujua huyu mwanadada tumemkuta pale akiwa amefungwa kamba.
Aseme sasa, sema sasa,
Mbona ikuwe ni hivyo?
Sema, na usipoongea utaona mimi ni nani.
Huyu msichana, huyu msichana amefungiwa
Lazima ni huyu mtu.
Bro, tulia.
Lazima nimuue.
hapo nyuma, si mimi.
Bro, shika huyo bro.
Lazima nimuue. Wewe.
Mimi nimesema si mimi nilikuwa nimemshika, lakini alikuwa amechukua kwa ofisi yangu, lakini si mimi.
Sio wewe. Na sasa nini anafanya hapa kwako?
Si mimi. Wajua hata mimi sikuwa najua mwenye amemleta hapo, lakini nimemkuta hata nyinyi mmenionyesha yeye, mimi sikuwa najua anafanya.
Wewe si umesema ndio nilikuja na yeye. Unalapa anafanya nini nyuma?
Hapana bro, hapana bro, si tunataka kusuluhisha hii maneno.
Wewe ndio ulikuja na yeye, ona huyu jamaa. Ulikuja na yeye. Amesema mimi ndio nilikuja na yeye, unaona nilikuja na yeye.
Sub chief, watu wanakuja hapa kuitisha msaada wao. Sasa mbona utimizi msaada wao? Juu wewe ndio wewe kama sub chief unafaa kukuwa unatimiza msaada wao wananchi.
Wewe pita. Wewe pita, unaongeaje na
Ah,
Unafaa kuhakikisha wamesaidika, uko hapo kama the sub chief kuweza kusaidia wananchi.
wanaongea nini? Wanaongea.
So ni hatua gani sub chief tu nataka utueleze tu, mbona hii yote inatendeka hivi?
wajua kitu kama hii mnaniambia mambo ya huyu msichana mimi sijui.
Huyu ni kitu.
Mambo ya hiyo msichana mimi sijui.
Bro,
Hii ni kitu hii.
bro, mshikeni, mshike, hata mfunge huyo jamaa. Kama ikiwezekana mfunge, mfunge. Hiyo hata afungwe tu, anasumbua sana.
Kaa hapo karibu. Chukua hapa baba.
Sub chief.
Huyo rungu.
Hey. Bra, tebu mshikeni vizuri, tebu kwanza.
Chukua hata kibao.
Hii ni mambo gani hii tena? Eh.
Mimi acheni uongo.
Sasa hii ni tebu tulia bra.
Sema ukweli. Wewe ni nini mbaya na wewe?
Eh.
Wewe badala wewe umekaa hapo badala mtu kama wewe tunakanga naye dakika ngapi?
Mi okay. Iko hivi.
Oya, sikiliza, sikiliza. Wewe sikia, tokeni niongee na yeye.
Tulia, tulia. Ah, bra.
Simpigi, naongea na yeye. Oya.
Ulijipataje hapo?
Eh.
Ulijipataje hapo?
Ah, sawa, niachilie, niachilie.
Ulijipataje?
Niachilie.
Kwanza tulia.
Niachilie.
Kwanza tulia.
Niachilie. Oya, sikiliza. Nipe mic. Sikiliza, sema ukweli wote. Msiposema mimi nakumalizia tu hapa ndani.
Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Niache bana.
Ongelelea hapa, ongelelea hapa.
Ah, sawa.
Wacha na wacha na
Sikiliza. Sema ukweli wote kuhusiana na hao watoto saba ambao wamepotea na useme ukweli kuhusiana na huyu msichana.
Mimi sijui mambo ya watoto saba, lakini mambo ya huyu
Hujui watoto saba, si ndio? Hujui.
hiyo sijui.
Hujui kuhusu watoto. Hujui kuhusu huyu msichana, si ndio?
Ah, huyu msichana hata nimemkuta hapa
Shika hii.
Anaongea, anaongea, anaongea,
na sijui
Shika hii.
anaongea, anaongea.
ngoja kwanza nimalizie.
Sema.
Huyu msichana hata ni wewe umekuja naye. Hata mimi nimeshangaa sana ukiwa umekuja na yeye akiwa na kamba.
Hapana.
Mimi
Nani amekuja na yeye? Nani amekuja na yeye?
Chief hata kudanganyana. Sub chief hata kudanganyana.
Hata ni record.
Ongea ukweli. Sub chief tuko na ushuhuda.
Ah,
Ndio mzee kijiji.
Wewe, mimi nimekuja naye, mimi nimekuja na msichana.
Ongea ukweli. Ongea.
ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, kitu inaongelewa polepole, sio spidi unakuja naye.
Ah, nimekuja na msichana wewe. Ai. Pole pole. Pole pole.
Sio spidi unakuja
No.
ah, bro.
nayo, sio spidi unakuja nayo, na hapo utapata ukweli.
Ngoja, ngoja, ngoja mama.
Ukiongea na hiyo maspidi utapata ukweli.
Unajua hii ni tuko na ushahidi wa kutosha. Jambo la kwanza, ongea ukweli, ujiweke huru.
Mimi sikatai, mimi sikatai, lakini kitu yenye inafaa ni watu waongee polepole wapatane, lakini si ati vita,
Fungua moyo, fungua moyo. Ni sawa. Sawa, pole.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
si ati vita.
Hapo umeanza kuongea vizuri sasa.
Nimekuelewa.
Mtu akikuja na vita, hata mimi naweza
Anaongea ukweli sasa.
Anaongea ukweli.
Anaongea
Sasa anaongea ukweli Brian.
Asiposema ukweli,
mtu akikuja na vita, hata mimi naweza sema
Amekubali sasa ukweli.
Endelea, endelea, endelea.
usiposema ukweli, mimi na wewe tunamalizana saa hii.
Amekubali sasa, ongea ukweli. Sasa ongea ukweli. Amekubali. Sababu tumepata mambo ya abduction tunaona inafanyika hapa.
Wewe
Kwa hivyo itabidi useme ukweli kwa sababu tumekuta huyu msichana, eh? Yeye mwenyewe amepatikana amefungiwa
anafanya nini nyuma yako? Kwanza ni nyuma yako.
Mimi masikio yangu ni mbili, niambiwa na mtu mmoja mmoja.
kwa boma yako. Eh. Sawa, kwa boma yako ndo inatokea. Eh? Kwa hivyo sisi tunataka utuelezee amepatikanaje hapa, eh?
Kioko, mtu ako na kiburi huyu.
Na mbona ikuwe ni kwako?
Huyu hapa.
Mbona ikuwe ni hapa kwako? Kwa hivyo sisi tunataka tujue ukweli kwa sababu watu wengi wanakutazama. Mzee kijiji ndio huyu, wananchi ndio hao, wanataka wajue ukweli.
Na hata mimi hata kitu naweza taka sana huyu mwanadada ongee.
Kwa hivyo fungua roho yako, sema ukweli. Ndio.
Nataka huyu mwanadada tu ongee tu.
Eh, sema ukweli, nimekupata wapi?
Nataka tu tueleze tu mwanadada, nataka tu uongee.
Sema nimekupata wapi?
Pole pole.
Ni yeye alikuja akanichukua na akanifunga na hapo nyuma na akaniambia nisiongee na nisipige nduru.
Na nini ndio alikufunga na hizi makamba hizi?
Hii ni evidence tosha. Hii kamba itumike kufunga huyu mtu.
Ah. Hizi ni ya kufunga ng'ombe hii.
Mnipe kazi niue wananchi, mniruhusu niue huyu mtu.
Ah, tulia, tulia.
Ngoja.
Huyu tuue.
Mwanadada, nataka tueleze zaidi, nataka tueleze zaidi mwanadada.
Hebu ngoja ongee, ngoja ongee. Ongee.
Nini ilifanyika?
Tufuate ukweli.
Ulipatikana wapi? Kulienda aje?
Ndio.
Alinipata kwa njia, ulikuwa usiku, Akakuja akanichukua. Unajua mimi namjua sana. Nilikuwa najua hawezi nifanya kitu kulingana na vile namjua.
Ojo unamjua kama sub chief wa hii area.
Namjua kama cha sasa vile alikuja akanichukua, alienda akanifunga na hapo nyuma. Kunifunga na hapo nyuma nikamuuliza kwa nini umenifunga? Akaniambia sitaki kusikia sauti yako na usipige nduru yoyote ama kuita mtu yoyote, na ukiitana nitakuua.
Na alikushika saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8.
Alikuwa peke yake.
Na ni yeye tu, ni huyu
Yeye peke yake.
Ni yeye.
sub chief yeye. Alikuwa na watu wake ama alikuwa ni yeye peke yake?
Alikuwa peke yake.
Alafu nyinyi Beka Clan, si ndio? Mmekaa mnamsikiza na ni yeye.
Ah. Sasa
Na mnamsikiza, si ndio? We, kumbukeni kazi yetu. Mtu kama huyu akae hata kwa serikali tunamtoa saa hii.
Sub chief, mbona kufanya hivyo?
Nashika.
Mbona kufanya huyu mwanadada hivyo?
Haifai hata hii kiti amekalia hapo amekaa, atoke.
Ngoja aongee. Si ataongea.
Si ataongea mtu toka kwa hii kiti umekaa.
Sasa mimi nimesema ukiwa ni swali niuliziwe na mtu mmoja, si ati niuliziwe na watu 10.
Tunaenda.
Sawa sawa.
Watu 10 na haya niulizie.
Haya, ndio mimi nakuuliza swali. Huyu mwanadada, tebu bro kidogo tu. Huyu mwanadada vile anasema hii mambo ni ukweli ama ni uongo? Wewe kumshika, kumfunga.
Kuko na ukweli na kuko na urongo.
Mwanadada unasema ukweli ama uongo?
Nasema ukweli.
Katikati ya huyu na huyu, nani amekushika?
Anasema ukweli. Sasa we sababu yako
Nani alikushika akulete hapa?
Mbona anasema ni mimi?
Sema ukweli.
Wewe uliniona nilikuwa nani nikimleta kwako?
Ndio watu wajue. Watu wajue. Brayo, wacha huyo
sio
Mimi najua kwako wewe.
amue, wacha huyo amue. Wacha waamue. Ni nani?
Wewe sikia bwana, najua kwako.
Ngoja huyu aongee.
Mimi unanijua?
Ni huyu anaongea. Huyu ndiye anaongea. Sisi tunasikia.
Sikujui mimi.
Nakuuliza unanijua?
Sikujui.
Na Kioko niachilie.
aje bro tulia.
Ngoja, ngoja we bro, we bro, we
Wewe
Mwanadada.
bro, we bro, ngoja.
Mwanadada
Ngoja we bro, ngoja aongee. Ngoja mtu.
mwanadada, ona huyu
mtu
Ngoja.
anasema ndo uliweza kumshika.
yeyote wewe pita, songa kwanza, songa kwanza.
Sababu yako haswa ya kumshika, sababu yako haswa kumshika ni gani?
Mtu yeyote asijaribu wacha niulize mtu maswali.
Sawa, lakini
Mtu
Haya,
uliza.
yeyote asijaribu kunishika.
muulize. Na usiulize kwa
Uliza.
Nasikia?
Uliza kwa
hasira, usiulize kwa hasira.
Mtu yeyote asijaribu kuniuliza.
Na usiulize maswali kwa hasira.
Kwa hasira.
Unajua hii sura?
Tunataka ukweli.
Unanijua? Nakujua. Mimi najua hapa kwako. Unajua mimi natoka wapi?
Sijui.
Huyu msichana unamjua? Mimi nilinamjua.
Sijui kama unamjua.
Mimi hapa kwako nilipajuaje nikaleta msichana nyuma ya nyumba yako? Venye unasema nimetoka naye nimemleta saa ngapi? Niambie nimemleta saa ngapi?
Sahi.
Saa hii. Nimekuja naye, tumekuja hapa mwana mtu kama huyu kwa hii group.
Sikumuona mimi.
Alafu mbona unasema ni mimi? Nikikuua kuna makosa.
Hapana, kuwa bra hapa tukubalishi mambo ya kuwa.
Sasa ni swali
Hapana, si kuua.
Bra,
unamuuliza, ni maswali unamuuliza.
Ndio nauliza nikikuua ni
Wewe
Kuua hautapatikana.
tunauliza na maswali. Sikia.
unataka kujua ukweli wa huyu madam.
Sasa wewe ukiua brother yangu hatapatikana, utapata kesi nyingine.
Brother yake atapatikana aje? Itakuwa tena ni acha apatikane
Ngoja brother yangu kwanza apatikane.
Okay, sawa.
kwanza.
Ndio.
Unataka kujua mambo ya huyu msichana ama unataka kuniua tu
Tulia.
Sasa huyu alikuwa
nijue chenye unataka?
Eri hata nikuue, si msichana amepatikana. Kuna shida nikikuua? Mimi nimekuulizia, mtu asijaribu kuniuliza swali yote. Kuna shida nikikuua?
Ni wewe unajua, mimi sijui.
Okay, wewe mimi ndo najua.
Ni wewe unajua.
mimi nataka kuuliza mkubwa swali.
Sawa. Kila mtu asonge nyuma yangu nataka kumaliza na yeye.
Tebu kwanza huyu aulize swali, aulize swali tu.
Mimi nataka kuuliza mkubwa swali. Mkubwa anakuuliza swali. Kumbe hii maneno ya watoto kupotea hata nyinyi ndio mnashughulika nayo sana.
Wakina nani?
Watoto wakipotea, kumbe sasa hivi unaambiwa utafute hata ushiriki. Kumbe nyinyi ndio mnakamata mnafunga.
Sisi unasema sisi ni sisi tukiwa na nani?
Sisi tumempata mtoto mmoja kwako.
Ndio nakuuliza sisi tu, unasema sisi ni sisi tukiwa na wakina nani?
Huyu msichana
Nikuulize swali lingine.
Sasa huyo angekuwa wa nani?
amepatikana kwako huyu.
Huyu msichana ni wako ama
Huyu angekuwa
Huyo angekuwa wa nani?
umemfunga? Ni wako ama ni wa mtu mwingine?
Elezea.
Tusifanye kesi ikuwe kubwa juu.
Wajua mnaweza leta hii maneno mingi, hii kesi hiyo kubwa, hata mkose kujua
Ndio.
Na unajua hata hapa hakuna watu wengi,
ukweli ya hii maneno. Sababu mimi
Sisi tunataka utupee ukweli.
sitaki kuwe kesi kubwa.
nikisema mambo ya mtoto ya huyu msichana sijui, ni msichana namjua lakini simjui. Mwenye najua anajua mambo yake ni mwenye amekuja naye na kamba.
Hapana.
Nikisema hivyo mimi nimekosea?
Utakuwa umekosea juu tumekunja na huyo mwenye amempata na hatukukunja na yeye tumempata
Tumempata hapa. Sisi tumempata.
Kwa nini wewe hukumuona
kwako.
Yaani huyu mama ananibebaje?
ukiwa, kwa nini hukumuona ukiwa mtu wa kwanza wewe?
Mama ananibebaje?
Sasa unajua ulikuwa umemfichia nyuma, alikuwa
Hapana.
Ananibebaje?
upande wa nyuma na sisi tulikuwa upande wa mbele, tungeweza kujaribu mambo.
Huyu ananibebaje huyu?
Itabidi
Utaharibu hiyo.
Kidogo kidogo kidogo.
Hebu mshike.
peleke kando kwanza.
So tafadhali tu tunakuomba tu, tunataka kujua vitu vingi, tunataka tu kujua.
Mpeleke kando, mpeleke huko. Lazima tujue kweli.
Kama ataongea niachie.
Tumwekea. Yaani tunataka tu kujua tafadhali.
Tulia, ngoja
Na mbona analeta fujo?
Tueleze.
Mbona analeta fujo?
Ah, Brayo, tulia.
anavaa toke.
Anasema anaweza niua, sasa niue basi.
Brayo, unajua
Sub chief, sub chief.
Niulize, niulize.
Huyu mlikuwa mnamshika mpeleke wapi? Na ujue unaongea mbele ya raia na mbele ya mzee kijiji.
We, sikizeni. Sikia Kioko. Sikia.
Ndio.
Nataka niulize huyu msichana maswali. Sina vurugu.
Ndio.
Nimeacha vurugu yetu kwa tumekubaliana. Nipe mic. Sikiliza, sina vurugu. Tuambie tu kweli. Ni nini nani ako kinyume na hii maneno?
Kwa upole tu.
Hatuna time ya hapa kwako tukivurugana italeta vitu ujinga. Sitaki kuua, sitaki uniue. Sitaki kuumiza, sitaki uniumize. Nana kinyume nayo maneno.
Anauliza kwa upole sasa.
Wewe ama nyinyi?
Mimi
Kwa upole tu tunauliza kwa upole sub chief, kwa upole tu.
Wananchi wanataka
Sasa sina vurugu. Nimuulize tu kwa upole. Nana kinyume na hii maneno yote.
Mimi naweza sema, Mimi naweza sema ni kama nyinyi mko na simu.
Jieleze tu.
Kwa kile mimi najua.
Sub Chief, sisi hatuna ubaya. Tunataka tu tujue ukweli kwa sababu vitu kama hivi vya abduction vinafanyika kwa hii kijiji na tumepata ushahidi wa kwanza.
Ngoja niseme nikiwa nimenyenyekea.
Ndio.
Nikiwa nimenyenyekea. Ni kama kitu mnataka kunilazimisha. Wacha niseme huyu madam, huyu msichana na mnasema mimi najua mambo yake na nimeomba nyinyi msamaha, na ukiwa mtoshi hiyo ingine ikae.
Haya, sawa, tumekusamea kuhusiana na mambo ya msichana.
Tueleze zaidi.
Tumekusamea. Haya, tueleze zaidi kuhusiana na hapo kwa watoto wenye wamepotea.
Haina haja tuvurugane hapa.
Msichana tumekusamea.
Mimi mambo ya hao watoto nimesema hakuna kitu najua.
Na
Hata mimi naisikia kuisikia sijui mambo ya hao.
Kuna kitu yote hujui kuhusiana na hao watoto?
Hakuna kitu najua.
Tafadhali, sisi tunaomba tu. Hata kama ni kutuachilia sisi wenyewe tu tufanye kazi kwa mbele, tuachilie tu ni nani, tukitoka kwako kwa amani.
Mimi hakuna mtu najua anahusika na hiyo mambo ya hao watoto. Ni kuisikia naisikia, saa zingine naisikia kwa redio, hakuna kitu najua.
Na basi sababu ya huyu kumshika ilikuwa ni gani?
Mbona tumempata?
Mbona tumemkuta tu amefungwa? Hii tumeshasema tushakusamehe. Unajua tukiona kitu kama hii inaingiana na hiyo pia.
Na sasa Na niulize, mwache kunirudisha nyuma. Ukiwa mmenisamea, mimi nikaomba msamaha, mmerudisha kuniuliza swali lingine ya nini?
Sawa. Mbona tukusamee? Mbona tukusamee?
Mnataka kunifanya aje?
Sikia, umefanya makosa gani ya unaomba msamaha? Unaomba msamaha kwa nini?
Wajua naomba msamaha sababu msichana alikuwa amefungwa kwa ofisi yangu. Hata ukiwa si mimi nimemfunga na ako hapo, naweza ekelewa hiyo kitu iwe yangu. Inaweza kuwa yangu na siwezi jiondoa hapo sababu ni mimi nakaa wapi? Nakaa hapo. Sasa hapo naweza omba msamaha sababu ni kitu imekutwa kwangu.
Hiyo rungu yako iko wapi? Saidia rungu. Hii rungu. Sijui unachapianga watu kufanya makosa.
Hiyo rungu tunapatiwa kwa ofisi. Mtu akiajiriwa, mtu anapatiwa hiyo.
Si unatumikianga kuchapa watu wa huku, wameniambia hivyo.
Si ya kujitengenezea.
Kuonyesha uongozi.
Okay.
Kwanza akikuta mimi nimelewa na yeye mkubwa.
Unajua nini? Nataka ujue kuna time ya jokes na kuna time ya serious.
Tunauliza tu kwa upole, Sub Chief.
Usiposema ukweli, hii rungu yenye unayotumikianga yenye walikupatia, nitaka kupiga pako hii kazi yenye ulipewa uachane naye. Unasikia? Hii kazi ulipewa utakuachana nayo saa hii.
Sasa itabidi Mzee kijiji sasa kwa serious.
Unaona, hatutaki kufika huko. Kwa sababu hii rungu saa hii kwa mikono yetu ni kama sisi ndio tuko na sheria.
Sasa tumeamua.
Wewe una sheria, sheria yako iko. Ulipewa hii iko kuonesha uko na sheria. Sasa mimi ndio niko na sheria. Si ndio nimeshika? Sasa mimi ndio sub chief wa hii area, unasikia?
Sasa mnataka nifanye aje?
Sema ukweli nikurudishie rungu yako
Ongea ukweli.
Mimi nimesema ukweli yenye najua.
endelee na kazi. Watoto wanapotea hii area unasema hujui.
Na mzee wa kijiji si sasa, yani umetulia, umetulia sana.
Mzee wa kijiji usiogope chochote. Usiogope.
Kama hata yeye mzee wa kijiji anajua.
Sababu unatetea wewe unatetea haki za wananchi.
Huyu mzee tunakuanga na yeye. Hebu yeye aseme, aseme
Na mbona huyu mzee wa kijiji
Ndio mzee wa kijiji mimi namshuku pia anaweza kuwa pamoja.
kile anajua.
Amenyamaza.
Mbona kwa nini amenyamaza? Sisi tunaongea na umenyamaza.
Na aongei.
We, we, Kioko, uko na pesa
Mimi nimwambie hivi.
Wananchi oye.
ngapi? Uko na pesa ngapi kwa mfuko?
Wananchi oye.
We Kioko, Kioko, uko na pesa ngapi kwa mfuko?
Lazima leo mpate
Sisi hatutaki vita.
Pesa. Mimi niko na
Ngoja, ngoja nasema hivi mimi.
Pita uko na ngapi?
Mimi
Hapa niko na so mbili.
Nani anajua malano na mafuta tatu chomea watu huko ndani?
Nilimwambia kila mtoto akipotea nalete ripoti.
Hawa watoto wakataa kupatikana.
Kila mtoto akipotea nalete ripoti.
Leta kibuyu ya mafuta.
Sasa na huyu wakati mlikuja hapa alimwambia ripoti inafika kwake na lakini akapeleka mbele.
Kuna hebu angalia
Kwa hivyo anajua ripoti zote za watoto saba, mambo ya mbuzi sinaijua ipo na ripoti yote inafika kwake. Sasa ikifika kwake, alafu naye anapeleka mbele kwa chifu, si ndiye amesema?
Eh, ndio hivyo ndo amesema.
Hao watu wanatuchanganya hao. Sikilizeni.
Sasa nyinyi mnataka tufanye aje?
Hao wenye wamekaa hapa ndani wawili si ndio
Nyinyi mnataka
Sasa nyinyi wawili itabidi muongee.
wanalinda, si ndio? Sikia.
Nyinyi mnataka
Hao wawili wenye wako hapa ndani.
Na hizi simu ni zake.
mnataka
Itabidi muongee sasa.
Tunataka wao wawili Wanapindi wao.
Nauliza, mnataka tumalizie hii kitu, tumalize hii kitu ama mnataka vita?
Tumeona nyinyi hamtaki kusikiza sauti za wananchi.
Hamtaki kusikiza sauti za wananchi.
Tumalize ama tupeleke.
Mnataka tusikizane tumalize hii kitu ama mnataka vita?
Wewe ndio unaleta mambo hayo yote. Kama unataka ikuwe hivi itakuwa hivi. Kwa hivyo niongee.
Amua chenye mnasema mnataka kufanya.
Niamue useme ukweli. Niamue useme ukweli.
Mimi ukweli wangu nilimwambia.
Tusomee hiyo ofisi
Mzee kijiji, mimi naona hana makosa.
Tuchome.
Mwenye makosa ni huyu. Mzee kijiji ametuambia ukweli, wewe ndio tuambie ukweli.
Sisi tunataka tu kujua
Wewe nimuulize mko na pesa ngapi, mlete mafuta ya taa wataongea. Tuchome wachome hapa ndani.
Sasa mkichoma sisi mmetuchomea hapa na mmechoma hii ofisi, mmepata ni solution gani
Sub Chief,
Ah, sasa tupate solution. Tuachane
Hii kamba weka watafunga.
Ya nini, ya nini sasa? Ya nini?
Weka hapo atafunga.
Sub Chief, ona tunataka tu kujua ukweli ndo tufanye mambo ikuwe rahisi hapa, sawa? Sisi tunataka tu tueleze nini inaendelea hapa.
Leteni hizo kamba.
Mzee kijiji utaongea pia wewe.
Wale watoto ambao waliweza kupotea wako wapi?
Wewe shika hii ni ya huyo. Shikia hapo.
Sisi tunataka tu kujua, tunauliza tu kwa uzuri, na hii mambo pia haitaweza kufika mbali, so tueleze.
Mfichue chenye mnajua.
Nyinyi hizo maneno mnatuuliza haki si yetu.
Ni ya nani?
Hiyo maneno mnatuuliza si yetu, sio ya watu wa huku wa chini huku mashinani. Muulize wakubwa wetu, wanaweza kuwa wanajua hiyo maneno mnaongea.
Ngojea, kuna kitu ambacho unaficha. Ni nani anafadhili haya mambo yote?
Ni nani ako
Nani
Nani ako nyuma?
nyuma yenu?
Unajua nimebaki tu peke yake.
Nani ako nyuma yenu?
Peke yake kitu moja tu peke yake nimebaki. Kuachana. Ni nani ako kinyume na hii?
Eh, tunataka tu kujua nani ako nyuma.
Haya, sawa, hujui story ya watoto, si ndio?
Ukiongea tutakusamea.
Huyu mwenye ulikuwa umechukua, mwenye ulikuwa unapelekea huyu ndio mwenye ako kinyume. Tuambie tu ni nani. Hata story ya watoto hatukuulizi. Sawa, hujui, si hujui? Haujui. Tuambie ni nani ulikuwa unapelekea huyu msichana. Hivyo tu tukuachilie hivyo tu.
Alafu ni hivyo tu. Ukituambia ni hivyo.
Sasa ni mambo ya msichana.
Yeah.
Tunataka tu
Watoto wanataka kujua ni nani ako nyuma, ulikuwa unapelekea nani
Nani hawa kwa nyuma?
nani ako nyuma?
msichana?
Nani ako
Tuende kwake
Ama huyu msichana ulikuwa unapelekea wapi?
Juu mimi najua huyu msichana ako hapa na sababu.
Hata yeye tumuendee sahi.
Sasa tunataka kujua nani ako nyuma
Unajua wewe ni mzuri, wewe na mzee kijiji, nyinyi mnaonekana kuwa watu wazuri sana, lakini semeni
Sawa, wewe ni mzuri. Umefanya kazi ya kuambiwa. Nani ako kinyume na hii?
Ya, tuambie tu.
Mimi saa hii sitaki mambo ya vita. Si nyinyi mko watu watano?
Yeah.
Na wananchi.
Si mko watano pamoja na yule si ni sita?
Yeah.
Huyu kijana ndiye alikuwa na huyu msichana. Mimi sijui kama mnamjua ni wenyu ama ni nani, ni yeye anajua mambo yake, na hakuna vita hapo. Na ukiwa ni mnataka tuende mbele, tuende mbele.
Leta evidence kusema ni mimi.
Shahidi uko wapi?
Wa?
Wewe wananchi.
Nyinyi mlikuwa watu wa sita.
Tulikuja tukiwa ngapi?
Nyinyi mlikuwa watu wa sita, na mkiwa watu wa sita, huyu kijana ndiye ameenda akakuja na huyu msichana. Amekuja na huyu msichana, amemtoa wapi?
Mzee kijiji, toka nje.
Ni yeye anajua mambo yake.
Mzee kijiji, toka nje.
Hata mimi nataka.
Usijaribu kutoka, kaa pale. Nataka tuulize nawe maswali. Mzee kijiji, toka.
Sasa mimi
Toke.
Eh, toka. Kaa pale. Kaa.
Zungumza, sema ukweli.
Kaa hapa.
Wacha kuficha.
Nimesema kaa hapa.
Nani ako nyuma ya mambo yote?
Hata kwani nakaa kwa nguvu?
Kaa keti, keti useme.
Si nguvu.
Kuna mtu ambaye unaficha mahali. Kuna watu unaowaficha.
So ni mimi nimekuwa nao.
Ama tutoe fulano, tutoe vita saa hii.
Ni mimi. Sikia, ngoja.
Mwenye Mimi nasema
Ama tutoe vita huku.
Eh.
mwenye alikuwa na huyu msichana ni huyu, aache kukasirika.
Sawa. Kwa hivyo- Unataka kumaanisha-
Ni huyu, huyu ndio alikuwa na msichana huyu.
Ni sawa. Kwa hivyo unataka kumaanisha huyu ndiye anakulipa kufanya hii kazi.
Na saa hii Na saa hii anakasirika, msijue ukweli.
Kwa hivyo huyu ndiye anakulipa wewe kufanya hizi kazi.
Na ndio naona hiyo vita ameleta hiyo vita mingi hivyo, msijue ukweli. Huyu ndio mwenye hiyo makosa yote.
Sisi tunafahamika, hiyo ndio kazi tunafanya.
Haujui nani unaongelesha, hujui nani unaongelesha, si ndio?
Watu wanajua. Kwa hivyo
Sikia, ni mimi. Ni mimi.
Wacha tuende polisi au
Ni mimi, ni mimi.
Ngoja tuende polisi.
Ngoja, hakuna mambo polisi.
Eh.
Nataka wananchi tukubaliane na nyinyi.
Eh.
Hii kesi ni yetu sisi wengine walisema wameenda kazi, si ndio? Na nyinyi mmekuja mmeshuhudia, tulitoka na nyinyi, tumelala na nyinyi, kuamka nimekuja na nyinyi hapa. Si ndio?
Na sare ndio hizi tumevaa.
Tumevaa uniform ya kazi, si ndio?
Za kuashiria. Hakuna mtu mwingine.
Sikilizeni. Mimi nataka nimalizie huyu mtu hapa. Nataka tumuue saa hii.
Umepata ukweli sasa? Ukiniua.
After hapo kesi ingine tutajulia mbele, tunaenda kwa chief tuendelee mpaka mbele.
Sisi wenyewe tunachunguza, sisi tunajua tunafanya kazi yetu.
Sasa amekataa kusema ukweli, anasema ni mimi. Wache mimi nimmalize na mikono yangu mimi mwenyewe.
Na kwa nini wewe unakataa si wewe? Unakataa aje? Mimi nataka kujua wewe unakataa aje?
Acha kunishika, usijaribu kunishika.
Nauliza unakataa aje si wewe?
Usijaribu kunishika, usijaribu.
Brayo, mfunge. Hata sasa hata nimechoka.
Simfungi.
Mfunge.
Kaa chini. Mimi usijaribu kunishika.
Kaa
Utaketi chini.
Usijaribu kunishika.
Utaketi chini. Hapa hatutaki usilete vurugu hapa.
Funga yeye. Hata mfunga yeye kabisa.
Wananchi wameamua.
Funga yeye.
Hata mzee kijiji ameamua wewe.
Huyu mkubwa
Eh, ananyongwa hapo.
Shika Ibrahim, mfunge.
Funga.
Sasa ndo atajua sisi
Wenye tabia kama hizi.
Na hii rungu mnipe.
Hata hiyo mafuta hapa tumchome.
Ndo atajua sasa sisi ndo ni
Bro, bro, wacha tuendee mafuta. Wacha tuendee mafuta.
Siwezi ongea hii
Bro,
Mafuta inauzwa wapi?
Imenitinya sana.
Wacha tuendee mafuta.
Imenifinya sana, siwezi ongea.
Hapana, lazima ongee.
Toa niongee.
Lazima ongee.
Nimesema atoe.
Ongea ukiwa hapo.
Hapana, ongea pia hapo sasa. Sasa hata sasa umeanza.
Wacha mafuta ikunje.
Mimi chenye naweza sema mimi
Mafuta ikunje kama
Mafuta iko hapa.
Sikilizeni, sema.
Mimi nasema chenye naweza sema, unaona huyu kijana ananiua, ndiye alikuwa anajua mambo ya huyu
Nilete mafuta, nilete mafuta, mafuta.
Tumwagilie
Lete mafuta.
Hata nikikufa, hata nikikufa nataka hiyo kitu.
Atebu kwanza weka hapa chini.
Unaona wale ambao wamepotea ni wanadamu kama wewe.
Mimi nataka hiyo kitu isikizwe sana.
Binadamu kama wewe. Kwa hivyo
Nataka hiyo kitu isikizwe sana. Hata nikikufa saa hii, huyu kijana huyu ndio alikuwa na huyu msichana, hata nikikufa najua hivyo.
Hutaki kuongea.
Na huyu kijana ni mmoja, na nyinyi nikisema mambo ya huyu kijana ni mmoja, nyinyi hamsikii.
Anasema Ona, anasema ati huyu ndo ni mhusika na tumekuwa na huyu
Yaani nikisema huko na mapepo.
Kwa kila Kuna vitu zingine za kushangaza.
Brayo huyu ako na mapepo. Huyu anatumika na mapepo.
Mimi chenye najua, mimi nasema chenye najua, chenye najua, hata nikikufa saa hii, huyu kijana ndiye amefanya nikupe, sababu ni yeye alikuwa na huyu
Kwani unafanya kazi gani?
Unajaribu
Ah, wewe kufa basi kufa.
msichana.
Unajaribu kututenganisha.
Bro, tulia.
Tulia. Ah, mnyonge.
Kufa.
Achana naye, wacha nyonge kabisa baka aseme ukweli.
Wacha.
Sema ukweli.
Haina haja mtu kutukalia hapa kama mtu mjinga. Wewe sikizeni wananchi. Hakuna kitu kama hiyo kwa hii dunia. Mtu anya